Nilikuwa natamani turudi nyuma kidogo, lakini ngoja tuanzie hapa kwenye hii issue ya Amber Rutty ili tuelewe. Mwaka 2018 ndio kipindi ambacho ile video ya Amber Rutty ilivuja. Ile video ambayo inaonekana Amber Rutty yuko faragha na mpenzi wake, lakini wanaenda tofauti kabisa na Mungu ambavyo ameagiza watu waingiliane. Alikuwa anaenda tofauti na hivyo. Lilikuwa ni swala la ajabu sana. Wanawake wakawa wanashangaa, wanaume wanashangaa. He he he. Ili trend sana mpaka kwenye vyombo vya habari. Mpaka sasa hivi Amber Rutty anavuma na hilo jina. Watu wengi sana tulimtambua Amber Rutty kwa sababu ya ile video yake kuvuja. Kilikuwa ni kitu cha ajabu. Lakini kufika 2019, kuanzia hiyo 18, 19, 20, 21, nyimbo ambazo zilikuwa zinaimbwa ni nyimbo ambazo zinahusiana na lile tukio la Amber Rutty. Sijui hii nipeleke, sijui kwa Mpalange, sijui nifanyeje. Hizo nyimbo zikawa zinaimba ambazo zipo kama zinazomea lile tukio ambalo lilifanya Amber Rutty. Lipo kama linazomea lakini sio. Mwisho wa siku mpaka 2021, 2022 kwa mwanamke likawa ni swala la kawaida. Yaani mwanamke, yani kuwa na hiyo skendo ni kitu cha kawaida. Kikawa ni kitu cha kawaida kabisa. 2022, 2023 ni swala la kawaida. Hata ukisikia kwenye story umekaa na wanaume utasikia bora nimuingilie demu. Aya, imekuja sasa hivi imetokea issue ya P Diddy, mwanaume kuonekana sijui na mwanaume mwenzie. Wanafanya hilo tendo ovu. Limekuja na yenyewe naona ni tukio la ajabu linashangaza ulimwengu. Lakini kumbukeni 2018 kilitokea kile kitu, mpaka sasa hivi watu tunaona ni swala la kawaida. Kwa hiyo sasa hii issue ya ile video ya P Diddy sijui sauti kuvuja, ni unatafutwa wewe mwanaume, mwanaume ndio unayetafutwa. Iingie kwenye masikio yetu, lionekane ni swala la kawaida. Vyombo vya habari vingi vimeongelea. Kwa sababu gani? Ili nataki, yani kinachotakiwa wanataka watu waone ni swala la kawaida. Kama msanii mkubwa vile hela nyingi kiasi kile anafanya. Kwa hata kama kulikuwa na mwingine ambaye naye alikuwa anatamani, anaogopa kwa sababu ya dhambi, akiona tukio kama lile na mwenyewe anafanya. Ngoja nikwambie, matukio yote ambayo yanatokea, hamna tukio ambalo linatokea bila kupangwa. Yote haya mabaya mabaya, hakuna tukio ambalo linatokea bila kupangwa. Na msokoto wote huwa anatafutwa mwanaume. Mwanamke anaweza akazurika aka nini? Akawa mwanamke wa aina hiyo, akawa mwanamke baya, lakini siku akiamua kutubu, anatubu, anasamehewa na atazaa watoto na familia nzuri atatengeneza. Lakini mwanaume akishakuwa ameharibika, ameharibika. Labda asimame Mungu mwenyewe, asimame aseme wewe, mimi naamua kukutengeneza. Mwanaume anakuwa ameshaharibika tena. Kwa hiyo mtu anayetafutwa ni mwanaume, sio eti matukio mabaya mnaona yanatokea, wanaume mnabaki na nyie mnaangalia hehe, kweli hiki kitu hehe. Mnakufa bila nyie kujitambua. Sasa hivi wanaume sasa hivi kuingilia wanawake kinyume na maumbile wanaona ni issue ya kawaida. Hata kwenye vijio ukikaa utasikia hao mwanaume mwenzangu hapana, ila demu mimi nagonga tu. Mungu tusaidie sana. Kama vile ambavyo lilikuwa ni tishio 2018 kilikuwa kinaonekana ni kitu cha kawaida, lakini sasa hivi inaonekana mwanaume kumwingilia mwanamke kinyume na maumbile ni swala la kawaida. Itafikia stage hata mwanaume kwa mwanaume tutaona ni issue ya kawaida. Kwa haya matukio yanavyotokea, ndugu yangu, sio swala la kusema ushangilie, ni swala la kumsogelea Mungu, kumlilia Mungu, kumwambia Mungu, Mungu naomba nisaidie. Mimi naomba Mungu uniokoe. Mimi naomba Mungu uniokoe mimi na kizazi changu. Sio swala la kufurahia. Yaani wanaume nyie mmetegwa sehemu nyingi. Mnatafuta sehemu nyingi. Sasa hivi kuna pipi, kuna perfume, kuna nguo, kuna boxer. Yaani wamekutegea, kuna vyakula. Mwanaume unatakiwa uwe makini kwenye sekta zote hizo. Unanunua chakula, soma kwanza. Kuna vyakula vingine vimewekewa hivyo vinini, unakuta tu yani unawashwa tu sehemu za asili, wakati mwanaume ulikuwa mwanaume mzima tu kabisa, mwisho wa siku unajikuta umeharibika na kitu ambacho kimetokea hujui.